Seeing some of your comments, you guys are jazzing me. It's okay. Yeah. Mnaandika hapo Zinco Mabati, Mozzart Bet, Gold Child Media Institute, HLM Suits, Obinna, only one job, focus. Yeah, I'm seeing you guys over there. Kama kawaida, karibuni, karibuni, karibuni. Just before we begin, I get to salimia you. Just before we begin, I get to salimia you. Ones, unajua hiyo logo ya Mozzart iko kombo. Ones, macho yako iko hivi. No, what I fix on the next one. Haujaona kako kameslant kidogo? Hauioni? Hebu mniambie, can you guys see it? Ama mimi naona vitu zangu, si logo iko nyuma yangu iko kombo kidogo, ama ni macho yangu ndio kidogo imefanya ile kitu. Nasema sauti iko chini. No, sauti iko sawa, sauti iko sawa. Wewe wacha kutumia hiyo mkebe. Ongea na mimi vizuri, you never know. Wachana nayo palito. But karibuni, karibuni. Vivo Njenga watching from USA, karibu sana. Tuning in. Msalim Vuguya, karibu from Kilifi. Mulu Siovio, karibu sana. Juja Jekwat Gate, be well tuning in. King Sopa, karibu sana. Watching from Meru Maua, Yvonne, karibu sana. Lang'ata tuko ndani, karibu sana. Mpaka VDJ Clyde pia unasema sauti surely. VDJ Clyde hata wewe surely. Tupeni hizo mikebe, tupeni hizo mikebe. Sound iko sawa. Hi from Qatar, Constance Odhiambo. Karibu sana, karibu sana. Logo iko on. Gani hiyo? Iko sawa? Hiyo kitu kidogo. Karibu M, angalia space ya M, M iko wapi? Ndio hii. Angalia space ya M na hiyo desk, hii meza. And then angalia T, chini ya T na hiyo hii meza. Utaona kuna ka that can little detail. You know, you guys, you don't know I have OCD. So kuna venye naonanga kitu niko like, mbona haiko tu straight. Watu wa Kitale, Mary Omedo karibu sana. Mombasa, Luna Eve, welcome, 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 welcome. Lord Wandani ndio Kudonjo, Lang'ata ndani, Jocelyn Akinyi karibu sana from the CBD, Frida Kirongo karibu sana. Sauti iko sawa. Thank you Jacinta Wesonga. Finally mtu mwenye ako na radio mzuri. Watu wa Maseno, Michael Otieno karibu sana, ni watu wa nyumbani. Okay. Lord Wandani karibu sana. Obinna nataka kuambia kitu but naogopa baby. Divina Nyaboke. Eh? I think I know what you had to tell me. Very good. Ogopa. Ogopeni baby. Yeah. Ati lakini logo ya Obinna TV updates iko katikati. No, hiyo iko sawa. You know why iko katikati? Juu watu wanaibanga content. Tunaenda anafanya update mpya, mtu anachukua hivi anaenda na post. Do you know there's someone actually on YouTube who huwa anapost Obinna Show live, like full episode on their page. Full. And I'm just like, my nigga, really man? Really bro? So unaweka hapo katikati, so hata wakipost unajua imetoka huku hivi. That is why iko hapo katikati. So hii why iko mara mbili, kuna katikati na iko hapa kando pia. Teresia Mudhoki, naona chenye unajaribu kufanya. I see you. I see you. Dr. Hannah from Juja. Daktari, nimekuwa nasikia mwili. Daktari, do you do house calls? Dr. Hannah, nilikuwa nasikia kidogo. Karibu sana, karibu sana Dr. Hannah, watu wa Utawala locked in. Welcome, welcome, welcome. Saudi Arabia, Fauzia, karibu sana. Yes, now we have a decent number so we can officially begin. Alrighty. Drop it like it's hot.
All right, all right, all right. Welcome, welcome, welcome to Obinna Show Live. Thank you very much for creating time to be with us today on this platform. Thank you very much for buying your own bundles and tuning in. We don't take this for granted. Asanteni sana. Support yenyu ndio sababu nafanya kipindi na hii ni kipindi yenyu. So whoever you ask us to bring for you, we get to bring them to you over here because we give you edutainment. We educate you and we get to entertain you. Motivational conversations, inspirational conversations, and sometimes intriguing conversations. All right? Definitely, we are coming to you live from Samaki Samaki on Othaya Road. Yes, this is the best joint to come and sample some seafood at its finest. Seafood and jazz. Imagine the combination. Parking space is available, it's ample parking space. Their Wi-Fi is very strong. Unaweza kuja kushoot content hapa. Usiseme ni mimi nimekutuma, we jipange. And then their seafood is amazing. Come and try their salmon. You'll never go wrong with that one, all right? Samaki Samaki Othaya Road in Kileleshwa, all right? So like I always told you, when I go out there and I find some information that you need to know, I bring it on this platform and we get to share out. So tusaidiane, watu wasinyoroshwe. All right? So I decided to go and find information about housing. Kuna watu wengi sana wananunua nyumba Nairobi, wananunua nyumba wapi? Mombasa, Kisumu, Eldoret, wapi, na wananyoroshwa. Ushanunua nyumba, umelipa kama ni mortgage au umelipa deposit, nini, una realize ah, huyo si mwenye nyumba. Watu wengine wananunua nyumba off plan. Unaenda unanunua nyumba unasema, oh, utajenga hii nyumba in the next 2 years itakuwa imeisha nini, lipia ni unalipa. 10 years nyumba haijaiwekwa. Unashangaa nini, kumbe walikuuzia kiwanja na hata kiwanja sio yao. So I've brought a real estate guru. She's from the UK. Sasa kizungu mnataka kusikia ni za huku. All right, so now we're about to go to the UK. Amsterdam iko UK.
UK.
Amsterdam is in the UK.
Uh-uh. Netherlands.
Amsterdam iko wapi?
Holland.
Okay. London.
London.
London. Yeah. Yep. So definitely nimewaletea a lady from London, from the UK. Anaitwa Lucy. Lucy Kihara. Haukai kama jina yako.
Kwa nini?
Trust me, you don't look like a Lucy Kihara.
What do I look like?
Unakaa kama Irene Atieno.
Jatero. Eh?
How are you?
I'm very well, thank you.
Welcome. Hey, sit down. Karibu. Habari ya Amerika?
UK?
Si tunajua ni Amerika. Sisi ukitoka tu Kenya, umepanda ndege Amerika.
Eh. Okay.
Yes, habari ya uko kino uko UK, uko Kawangware.
Oh. Kuko poa kabisa.
Kuko fiti?
Kabisa.
Did you lose your nini? Pia uko na hiyo accent ya huko? Ama yako ni ya hapa?
Ah, yangu ni ile ya welcome.
Oh, okay. Where do you stay in the UK?
So I live in Essex,
Okay.
place called Romford.
Okay.
Yeah. So that is the southeast of London, southeast of the London.
How long have you been there? Oh, Southeast London.
Yeah.
Okay. How long have you been there?
Not long. I've been there for 26 years.
Clearly, it's not long. 26 years. Yani toka tu mimi nizaliwe ulikuwanga huko. You know me, I'm 26. Aya, sawa, 70. You've been in the UK for 26 years.
Yes.
Hupendi kwenyu? Are you Kenyan?
Si niko hapa
Are you Kenyan?
tena kabisa,
Uko na ID ya Kenya?
usiguse mlima.
Oh. Okay, it's fine, it's fine. Oh, okay. All right, I understand. So you are Kenyan, staying in the UK, but you come visiting.
Not just visiting, more than visiting.
Okay.
Yes.
Uko na nyumba hapa?
Kabisa.
Okay.
Mimi mwenyeji kabisa.
How did you end up in the UK though? Unajua wengi wetu tunatakanga sana kwenda majuu. Hao wenye wako hapa, hao wanatakanga sana kwenda huko. Mulu anatakanga sana kwenda huko. Ngoja wanasema volume iko chini. Mnaona hiyo kitu? Uko na nyumba hapa?
Kabisa.
Okay.
Mimi mwenyeji kabisa.
No, volume iko sawa. Volume iko sawa.
Mm.
Hao wanatakanga sana kwenda huko. Volume iko sawa. We Cynthia uko na shida, Zipi uko na shida, Salome shida, Pauline shida, Konia Uro shida, Grace Neema shida, hizo simu zenyu, Teddy shida, Maureen Muthoni shida, Lucy shida, Consolata Malaba shida.
Helen Kadhambi shida, Job Simiyu shida, Feni Ogonga shida. Nindakil Omar tu anasema iko sawa na Vivo Njenga anasema iko sawa. Sasa hii itabidi tumeenda nayo hivyo venye iko tu hapo hivyo. Juu mimi nikiwekelea hapa iko tu sawa. All right.
Okay.
How did you end up in the UK?
So I went there after my secondary school, after my Form 4.
Okay.
So I was still very young, but nilikuwa na ID.
Okay. Okay.
Nilikuwa nimefikisha miaka ya ID, so I went there as a student.
Okay.
And I studied at the University of East London and I did microbiology.
Okay.
Lakini usiulize kama microbiology is part of today.
Okay.
Hiyo nasemanga ni ya kuona tu vile vitu dogo dogo to the micro.
Okay.
Yeah. So yeah, I did microbiology.
Okay.
That was a few years ago.
Okay.
But then there are many ways of going there. And I know recently, watu wengi wameenda sana, wamekuja sana sana UK with work visas.
Yeah.
So the healthcare industry has been like booming and the visas were open.
Yeah. True.
So I think that has been the best opportunity. But again, for young people, those who want to study, yeah.
Okay.
And the best part is I did my education self-educated. So the moment nilitumwa huko, ilikuwa ni baba nina kazi na yeah, it was easy.
Yeah. Ulitumwa huko na nani?
Wazazi.
Oh.
Na wazazi.
But since we uko huko, mtu anakujaje majuu? Sasa mimi nataka kuja majuu. UK. Naanzaje?
Sasa utakuja kufanya nini, Obinna?
Si wache mimi nijipange nikifika kwa ground. Bora tu tufike.
Kwanza.
Usimind chenye ndafanya, mambo ni mingi. Bora nitoke Kenya. Kenya sasa kimeumana.
Na tunarudi.
Ah, saizi kidogo mama imechemuka kidogo. Mlima imeguzwa oh.
Sasa I think the best thing kusema kama unakuja, we ukifika utaniambia, lakini kwanza tafuta visa, invitations obviously, ama the reason you are coming, get the visa.
Okay.
First you must have the reason. So that's the foremost.
So tourism.
Good enough reason.
Okay.
Yeah.
I want to see.
It's perfect. Sightseeing is very good. It's beautiful.
Yeah. Okay.
So good tourism.
So hivyo tu.
Hivyo tu.
So mnaenda kwa embassy ama naenda wapi?
Embassy, I think the offices, the UKVI offices are somewhere in Upper Hill or Westlands.
Okay. Okay.
One of those. It's been a while since I went there.
Hao ni wagumu kama watu wa Amerika. Watu wa USA unajua walininyima visa.
Ukweli?
Eh.
Kwa nini?
Sijui.
Walikuona mbele ya nini?
Niliingia mpaka pale kwa embassy pale Gigiri nikaingia nini. First of all, first nilipoteza pesa. Nilituma pesa ya kwanza tuka miss digit moja. Ikaenda na ni 38,000.
Hey.
Ikaenda kwa wrong call box na haiwezi rudi. Ah, na imeenda kwao.
Imeenda kwao tu.
Haya. By the way, someone in the government needs to work on that. Haya, tuka apply saa ya pili. Ikaenda nikaenda nayo wakakataa, si wakikataa si wanirudishie pesa yangu. Siku hawakutumia pesa yangu. Sasa hiyo 38 ingine.
Lakini si ingine tena
Wakanipatia ile pink slip ati sorry, this time we will not allow you to come to the US. Nikamwambia kaeni.
kuja UK.
Sasa ndakuja huko kino.
Kuja Kinoya kwetu kuko poa kabisa.
Ne, huko hawana maringo kama hiyo ya US.
Hawatakata.
Nilitoka hapo nimejam. Kwa naangalia hivi alafu mama soja wananisalimia.
Hey.
Niambia simukae na hiyo Amerika yenyu. Nikamwambia salimia nani?
Imagine the British are very, very good.
The British are good. Si hao ndo walitucolonize.
Very good. Si hata hapo ndio unasaidia sasa. Inasaidia ukisema hivyo.
Eh?
Unakuja unafanya ka colony kidogo pia.
Tunaenda kwa colonize huko.
Kidogo tu.
Mtu anaweza nunua shamba yuko UK. Mimi
Imagine iko.
natakanga sana kuwa landlord wa fika huko naambia the slaves are owning property in the UK and the USA.
Kujeni hapa. You can do that. So, like when I went there those many years ago, so renting is quite expensive.
Okay.
So around when I was still a student, I thought, me being the Kikuyu in me, kuna kabiashara kaliingia nikaona, let me try.
Buroti maguta maguta.
Brought maguta maguta.
Eh.
So I bought my first property, a mortgage, when I was 21. Yeah.
Ngoja.
Mm-hmm.
You bought your first property when you are 21 years old
Uh-huh. I mortgaged, yeah.
in the UK.
Yes.
Hawa watu wako 30. Na muna watch it live. Na hujanunua baiskeli. Kujeni hapa tukue na mkutano. Uko 35. Bado unataka kwa mamako, kwa babako. Weka baba. Ni ukikosewa na bibi umeshapigia mama yako simu. Kuja hapa tuongee. Wewe msichana uko 34 unafanya nini kwa wazazi? Ati my dad will give me salon money. Unaona watu hapo wako 21 wananunua property UK. Wewe hapa kununua weave. Sasa kuna mtu mwenye imemuaffect. Huyo mtu ako 35 ako Obinna. What are you talking about me? Hata nyinyi mko hapa. Nunueni property. Ti property yako tu ni simu. Kuna katululu hapo. Mama County.
Eh?
Wewe uko na miaka ngapi?
Ah, ya shamba ama? Na miaka kununua shamba.
Wewe uko na miaka ngapi Mama County?
Ah, mi ni young 67 hapo. Mi niko tu sambamba.
At 21 watu wananunua mashamba Amerika.
Si 21 tunacheza kalongolongo huko.
Ploti.
Chama bana chama mecha ukweli. 21. Alikuwa America 21.
Alienda huko akimaliza tu hivi secondary akaenda UK. At 21 amenunua mortgage nyumba huko.
Who are you? Which God? Hey, juu hii yako. Unajua kuna watu wanaenda America kama Nyashinski.
Mm-hmm.
Alienda kakaa miaka mingi akauza makaa huko, ndio sasa akarudi Kenya hakununua shamba na akarudi na album.
Akarudi na album.
Akarudi na Mungu pekee.
Akarudi, now you know.
Now you know. Sasa wewe umekaa umenunua shamba.
Nyumba.
Oh, nyumba.
Sasa shamba broti maguta maguta sikupata.
Oh, maguta maguta.
Eh.
Eh, unajua na Baba Jimmy ameenda huko, si kama watanunua shamba, nikumwagie.
Eh. Nimwagie tafadhali Mama County.
Oh, by the Mama Jimmy wako huko.
Eh, Mama Jimmy ako huko.
Eh. Eh.
Na Baba Jimmy.
Na hao wajaenda akiwa na 21.
Na Baba Jim. Eh.
Hao wameenda around Mama Jimmy ako 37 hapo. Sasa hawezi nunua shamba for now.
Kwa nini?
Si ndio ameenda juzi. Wewe umeenda ulimaliza shule. Mama Jimmy amemaliza wakaishi hapa Kenya, wakamaliza kanisa kuja ndo wakaenda.
Umaliza kanisa.
Sasa sijui kama watanunua, but tunaombea Mungu.
Eh.
Hey Lucy, suko smart.
Oh, thank you.
Hebu ongea kama mzungu. You know what I say? What's popping? How there?
Ati out there.
How there?
Oh.
How climate?
Oh,
How is unatoka wapi kwanza? America wapi?
Inaitwa Sussex.
Na nimetoka Essex, London.
Essex.
Essex?
Essex, near London, yes.
Sex. Essex.
Essex wewe.
Essex. Near London.
Essex.
Ah, Chelsea. Unajua Chelsea?
So within London, yes.
Timu ya wamama.
Hapana.
No, si wewe ni wa Chelsea, mimi ni wa Chelsea.
Hapana.
Wewe si wa Chelsea?
Arsenal.
Manchester.
Arsenal,
And I'm
Hii interview ishe.
the strong hearted.
Arsenal
Hey, hey.
Wewe ni wa Arsenali?
hamjachukua kikombe.
Hapana.
Interview ishe. Wewe chukua hiyo chai.
Ni wale tumezoea broken hearts mpaka unakuwa die hard.
Hey, lakini naelewa.
Mm.
Ndio maana umenunua kwako.
Mm.
Yaani umejibuild from nowhere. Mungu akubariki. Sisi tuko hapa Kenya tunahangaika. Sisi at 21 tulikuwa tunabishana tu ni kucheza kalongolongo pale Kibera. But uta inspire wasichana wengine waone 21 years what they can do apart from kucheza na maboyfriend, kukuwa in a toxic relationship, what they can do to own a mansion. Si ndio?
Mm.
Na nimeona simu yako ni kali. Baba kuna simu kali inajipanua hivi inaitwa flop sijui inajiita aje?
Niliona.
Fold.
Fold Z hiyo hiyo.
Samsung.
Usipite nao Kibera hiyo nitaenda. Others kuna chai na maji, alafu kikombe ni Obinna TV
Eh.
Ah, weka hii maji hapa chini.
Network. Umeona? Soma hapo.
Obinna TV Network.
Yes.
Mm-hmm.
Welcome. Feel at home.
Thank you.
Thank you.
Welcome.
Maji hapa kwa comment section unanimaliza.
Eh.
Watu wa Arsenali of course wamefurahia. Kuna fellow Arsenalian.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then now guys, kweni serious man. First of all, I'm getting rid of that 360 thing. Last week Mfanya nimenyoroshwa venye tuliinterview yule mwingine alikuja amevaa ile nini. You know what I'm talking about. Hiyo picha mumeenda mkaanza kuchora vitu zenyu. Kuna mwingine amenichora kama na point. Mwingine akachora kama napewa banana. Kwa ile picha ile mnajua. Hiyo mama ya 360 taki. Alafu anasema haya kama si 360 bado afanye nusu. Na waona. We Elijah, fisi. Tunaongea mambo ya property ownership. We unaongea mambo ya 360. Toka kwa babako kwa 37. These are my people.
Yeah.
Karibu sana, how's it? Amekuweka shuge kweli. Unajua mama huko amechanganyikiwa.
Hapana, nilikuwa nimesema dufia. Yes.
Mimi niishi Amerika. Nikunywe chai dufia. Me, I'm a sweet guy. I like sweet things. Mbona unakunywa dufia?
I'm sweet enough. Mm?
Oh, you're sweet enough.
Yeah.
Hey, watu wa Amerika. Oh. Ufanya mpaka pia yako ako. I didn't know my boss is like that. Wow.
To say anything. Uh-huh.
So for how long have you had this problem?
It's not a problem. This is actually health, good health.
Bila sukari?
Bila sukari.
Sikunywa asali. Mi wanakunywa asali, by the way. I reduced on the sugar, but I put honey.
Nah,
Honey is the safer option.
it doesn't taste nice. It's not the same.
It's not the same, but iko na kautamu tu kake.
No, lakini dufia is spot on. Have you tried? Have you tried dufia?
You see, my childhood, until maybe when I was, I think, maybe 17 or 18, Dufia was the order of day.
Uh-huh. Mm-hmm. So huwezi itikia sahi?
Hell no. I've dufiad enough. Sa kama ni health tumesha balance. Hiyo miaka 17 bila sukari, sa hii miaka ingine wacha nipige sukari. Sasa wewe maisha yako ukianza kutotoni ulikunywa sukari, saa hizi kaa bila sukari. It's the same way watu wanasemanga, oh, sijui intermittent fasting, sijui body nini nini.
Hey.
I've fasted my whole childhood.
Uh-huh.
Hiyo unakula once a day, unakula once in 1 month.
Mm-hmm.
So right now, I ain't fasting for nothing. That good food, I will eat it. Nimeshateseka ya kutosha, wacha nikule hiyo mena jamani.
Imagine you actually don't need fasting. Looking at you, vile uko, usifast.
I can't fast.
Don't try, don't try, don't try.
I can't even allow myself. Mbona nasema vile niko kwa nakaa vibaya?
Hapana, nimesema ukifast utapoteza what is there already.
Eh? Oh, napoteza what is there. Kwani hii inakaa kupotea haraka hivyo? Na kwa na tumaso.
Oh,
Nitafute Sunday. But you're flying out today.
yeah.
Unarudi huko UK.
Narudi huko.
Aya. Now let's go back to this conversation.
Mm.
A lot of people, when they see people go to the UK, the States, basically they go abroad.
Yeah.
We always see that their life is sorted. And when they come back, they come back with a very different persona. Venye munaongea, venye muna behave, manguo munavaa tu original. Sema me, I don't do fake stuff. Me, I just do original.
Uh-huh.
Nini, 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 nini. So most people wanafikirianga mkienda huko huwa muteseki. Wewe ulienda huko ukateseka kweli ama ulienda huko ukapata kila kitu imeshakuwa aligned?
Hey. Maisha ilikuwa ngumu.
Yeah.
Very, very hard. And I say, now I wouldn't want to see someone go through the same.
Okay.
But I had a rough time, very, very tough time actually, when I went there.
Okay.
And being so young, I remember speaking to my mom like a month into when I was there.
Okay.
And I said, "Mom," I called her crying. You know those days when there was no mobiles, ni ile anaenda kwa neighbor ndio agojee simu.
Yeah.
So those days, and I remember calling her and told her, "Mom, I can't stay here." So I lived with some very mean relatives, very mean. And I cried a lot of times, and I thought I actually need to come back. And it's my advice to anybody, if you choose to go abroad, if you haven't got the money, if you're going to depend on somebody to host you, still have some money.
Yeah. Okay.
Have some money in your pocket to fall back on, because it can get tough. And it's not that people want to be mean, but I think life is just hard on its own.
Okay.
Yeah. So it's not that easy. And even if you see someone amekuja ati amekuwa majuu, kuna wengi wamekuja ama wamerudi na bado wanateseka.
That's true.
Yeah, so it's not, I think it's just like here, when you're hustling and you're hustling just like any other, kazi ni ngumu as well.
Yeah.
Is especially when you haven't gone for a white collar job or a corporate job, it's tough.
It's a tough one.
It's a tough life.
Sasa in short, wewe unasema ulienda kulala njaa majuu.
Karibu, karibu nilale njaa.
Eh.
But obviously, I'm a chatterbox. So maybe kuongea ongea hapa na pale, you get to know people.
Okay.
So at least I didn't get there to sleep hungry. And I got my first job maybe like 2 months down the line. And yeah, not.
Hebu mniambie sasa kama unasikia sound, mniambie kama unasikia sound. Niambie sasa kama unasikia sound, niambie kama unasikia sound. How is it? How is it? Let me know. Na kwani leo hamjaniwekea filters? Eh? Bwana leo mbona leo surely guys, come on man. We can do better. Umeongea nao bwana, wanipige mafiltereni ni nini, waniweke nikuwe light skin kidogo bwana. Nimeparara bwana hapo nakaa ni kazi sijapaka nini? Ni kazi sijapaka nini my friend? Ama hata nyinyi mnaonaje? Luna hivi umesema nakaa poa, natural beauty. Haya sawa, asante. Eh, thank God finally mtu mmoja ameniambia. Oh. Yule ananiangalia tu hapo, huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa. No, so what basically happens is when you're doing a live show, there's a lot of things that can go wrong. You know, most shows are recorded. That's why you always think it's perfect. You think it's flawless. No, it's because it's recorded. But when it's live, anything, mtu akanyaga tu waya kidogo hivi hapo. So now the computer decided to reboot. It's a Mac. Yes, Macintosh, like the whole thing. Iliamua kureboot from nowhere, so it rebooted, so tumemovisha, tumerudi kwa HP. We always have a backup plan though. Nangoja. Munez, sound bado iko na shida ama nini? Tuseme tu Munez, siwezi sense sign language hizi. Ha? Sauti imepotea tena. Hello sir, how are you? Ehe, umefika?
Makumi. Yes, sir. Yes. No, maliza tu, maliza tu, sio na mbio. Maliza. Niko hapa tayari. We are actually in the middle of another live. We are trying to sort this out. Haya. Is the sound okay now? Bado?
Ah, that's okay.
Hmm?
Hiyo iko sawa, hiyo iko sawa.
Si hapa kwa nini?
Iko sawa.
Mhm.
You just be okay.
Si mmesema sound ama volume hapa ndio iko chini?
Ah, sio hapo, sio hapo. It's change hapo.
Na nishafinya finya ka kitu. Hebu angalia, nimefinya finya ka kitu.
Tap here. Tap here, tap here.
Eh? Hiyo ya eh?
Yeah, you're good.
Iko sawa?
Sawa.
Is I good?
Elijah anasema sauti iko chini.
Give them a few seconds
Do you want me to speak louder?
No, you're good, you're good.
Okay.
Maka Mike anani threaten. Mike Muraguri. For the last time Obinna sound. For the last time. Eh. Mike ameniambia mpaka asema sound ina reboot pia. Hapo kwa sound sijui hapo sijui because huh? Nyinyi unasema we good lakini hapa nani anasema iko Deborah Nyauncho anasema iko na problem. Deborah. Because huh? Nyinyi unasema we good lakini hapa iko Deborah Nyauncho anasema iko na problem. Charles Mwangi Gatero amesema kwake iko sawa. Iko sawa. Let's try we see. Let's try we see. Haya. Before shetani atutembele, tulikuwa tumefika wapi kwa conversation? Hebu nione the class members who are attentive. Where had we reached with the conversation? Nasoma comments zenyu hapa. Ehe. Watu wana load. Karibu walale njaa. Ehe. Kwenda majuu. Kwenda majuu is the whole conversation surely. Filter ya Obinna. Diana Chepchumba surely. Hiyo ilikuwa segue. Iko sawa, scratches kidogo. So sound by them mmepandisha sana mpaka sasa ina distort eh. Sound iko sawa. Tulikuwa kwa kununua property. Obinna wekewa filters bwana. We muniweke filters bwana. Muniweke ka filter ka light skin. Karibu alale njaa. Hapo kwa kuteseka majuu, njaa, kuteseka majuu, karibu alale njaa, njaa. Kwenda majuu kulala njaa.
Hey.
Mean relatives. Eh? Calling her mom every day. Karibu kulala njaa. Ukamuuliza mama unapika mboga gani? Mama akamjibu leo naunda misheveve. What about this misheveve thing?
Oh my.
I've been seeing the misheveve thing all along. Nani amejua hiyo story ya misheveve? Eh?
Chief wa Kitale.
Iko Kitale?
Chief wa Kitale.
Chief wa Kitale. Amedu nini?
Kuna mtu alipiga mama yake akamuua. So chief was recording the statement. So chief alisema jana alikuja nyumbani akapata mama amepika msheveve. Na yeye alikuwa anataka salad.
Oh yeah.
So
Ati mama alipika msheveve. Naye alikuwa anataka salad.
salad. Salad, salad. Mboga inaitwa salad.
Sarat. Sarat ni nini?
Ni mboga.
Oh, ni mboga.
Yes.
Oh yeah. Okay. Sawa.
Aya, sasa nimewapata. It's fine. Sijafurahia hiyo sura, wakuweke filter yao. Ones, hebu zima hii hapa nyuma kwanza ndio wanione vizuri. Waseme, oh, na umevaa ni kama unaenda Hawaii. Unaenda kwa beach. Naweza vaa ni kama naenda kwa beach. Ni bado imewaka kwa simu yangu. Jafika bado, iko nyuma kidogo. Not bad. Haya, mreduce nini moja hapo. Andrew, mreduce nini moja ISO, ni ISO hapa kwa hii kamera hii side. Niko sawa? Alafu mmepandisha ya guest. Guest was a bit dark, eh? On the other one I have not seen now. Leo uko na sura personal. Maria Maria, sisi ndio tuko. Sisi ndio tuko, my friend. Yes, original. Huh. Si mbaya na si nzuri, but kumali hapo. Unajua wengine wetu ni manini ndo zinatusaidianga. The whole thing like hata yangu nini. Wengine wetu ni filters ndio zinatuweka Nairobi. Bila filters, eh? Kuna mtu angekuwa anatusalimia. Haina shida. She was explaining before you go to Majuu, make sure you have your own cash.
Ndio hiyo msheveve.
Akaulizia mama, unapika mboga gani? Mama akasema, leo nimeunda misheveve. Kijana akasema, sikutaka hizi, nilitaka salad.
Baba bila shaka alifika kumwokoa mama. Alimwangamiza vipi?
Bado inaisha.
Alianza kwa kutafuna mzee vidole. Anatafuna mzee vidole ni kama anatafuna omena, na kumbe anafanya hesabu ya minus kwa uhai ya mzee, na mzee huyu ni mkasa. Akaulizia mama.
Sasa hiyo ndio msheveve.
Oh, that's the Misheveve story. I was behind on the... I don't know if I should laugh or I should not. So let me choose not to. Yeah. Turudi Majuu. So umesema ulala njaa 6 months.
Eh, hapana. Sikulala njaa, lakini it can be tough.
No, okay. Okay.
It can be tough because people earn weekly, most people pay their rent weekly.
Oh.
So landlord amegoja.
Kila wiki landlord anakuja tu. Mimi wangu tunaweza pelekana. Wiki amekuja.
Hata hakuji, si ulisign direct debit inatoka kwa account. So kama pesa imeingia Friday night na landlord pia yake imetoka.
We ni conveyor belt. Pesa inaingia ikipita hivi.
Eh? So unapata tu ishatoka. So weekly lazima. So sometimes I understand that people are not being mean, but cost of living is very high.
Yeah. Cost of living is a bit.
It's also very high.
What are the most odd jobs you've done? Umesema kuosha.
I've done cleaning.
Tuliosha SGR ya huko.
Yeah. I've done, okay, my first job, I worked in a hospital, serving tea to the patients.
Ah. Hapo ndio uligundua chai bila sukari na slap. Unakunywa chai ya wagonjwa.
Hapana, niliacha sukari hapa Kenya.
Yeah.
Uh-huh. So I did that. Then I did the trains cleaning.
Okay.
That was my hardest.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa ngumu kabisa.
Train cleaning.
Ah, hiyo kuclean SGR. Eh, hiyo ni ngumu.
Aje. Zile chuma ziko chini ya viti.
Sasa hapana, you know the graffiti paint, yeah? Watu huchora sana na hiyo graffiti na chewing gums on the floor.
Oh.
Hiyo chemical ya kutoa, and then nilikuwa mdogo, nilikuwa nimekonda.
Oh.
I was very skinny. So kifanya hivi mop ina swing na mimi. So hiyo ilikuwa ngumu.
Okay.
Yeah, so that's my hardest, I think. But
Okay. Fast forward, did a couple of odd jobs. Which was your point of change, the turning point?
I think from when I was still in uni, when I did my first house and I learned maybe I can just flip the money and then take my deposit out, put it on another property. So bought the old houses to do them up.
Okay.
Then I intended that, hey, nikiendelea hivi, I'll retire by maybe before 30. But obviously, that was a dream. And after maybe doing a few, I was still in uni.
Okay.
Then I got children, so I had to slow down a little bit. And then after having the children, I gave myself a target to work 2 more years. I was employed for 2 more years.
Okay.
I worked at GlaxoSmithKline for 9 years.
Tena wale wanapika Panadol.
Huko tukapika Panadol na nini hizo za nini za hizo sasa.
Eh. Ino.
I worked in respiratory za asthma. So I worked there for 9 years and I left in 2008, and that was my last job employed.
You had worked for 2 years, you ended up working for 9 years.
That was the plan. So I, hey,
Adoa nyoba. Aliona pesa sigana akasema, "Hi, mimi niwashe pesa mimi."
hapana, si bill inakuita, bills zimekugoja.
Eh. Oh, bills zinakungoja ukasema.
Sasa unaenda wapi?
So before that you said you were flipping houses.
I was still doing, yeah, one, but I wasn't like full time. I was buying like one. Obviously, capital was an issue for me. So obviously the deposits needed.
Okay.
After you buy your first house, you can't, you have to put at least a minimum of 10% for whatever house you buy. So obviously the 10% was too much. So I could only do one, and until I sell it, and I think I've operated with that until now, one house at a time. So yeah, I did that up to 2007 or 8. And then our economy wasn't doing so well on the mortgages and sales. I had one house that delayed for so long. Haikuwa imeuza, inakataliwa tu. Kila mtu anakuja, anaangalia, false hopes, and then wasn't selling. So at that point, I had to put a brake on the properties. And I thought I need to do something else. I left my job, big risk.
Okay.
But then that was the time, 2008, 2009, and I started shipping computers, ex-UK computers. So I did that for up to 2015. So ex-UK bikes, which I still do up to now. I still ship bikes. So ukitaka baiskeli, na nimesikia, hapana baiskeli.
Oh. Nduthi. But then nataka nduthi.
Mimi naangalia watu wa kama, wale wanataka baiskeli.
Okay.
So the ex-UK bikes, I still do that to date. So that has been my side hustle for so long. Then I did recruitment, which I still do up to now, is my main job in UK. So I do healthcare recruitment, and that's my main job.
Healthcare recruitment.
Yes.
Unaandika manasi kazi.
Hata sitaki nurses, nataka the caregivers, as you call them here. Here we call them the HCAs, like healthcare assistants.
Okay.
So I recruit that to care homes and private institutions.
Okay.
Yeah.
Unatafuta wafanyikazi hapa.
Hapana, local. I do them locally.
What do you mean locally?
Like in UK, those who are already in UK.
Oh.
I don't do international recruitment.
Okay.
Yeah.
Oh, so kama mtu amefika huko na mtu ni nini, ndio sasa unamwandika kazi.
Yes.
Kama anatoka hii side hawezi mwandika wera.
Hapana. Kama ako na visa na niko na wera, then when they come, yeah.
Okay.
Just that I don't do the international.
Okay. So the guys are really complaining about the sound. Yeah, so I want you guys to understand something. So me, I'm being told by my director we are okay, but you guys are telling me we are not okay. So what to believe? Last time, see, when something like this happened and I spoke to my people, mulisema Obinna ni mubaya. Si ilikuwa last week.
Hata hii kupita sana last week tu. Mukasema, "Oh Obinna, how can you talk to your employees and tell them to do their job?"
Zote hazina?
Yeah?
Is it all of them bila sound ama?
No, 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 now mine is louder. They were gaining yours, your voice is low. So they raised yours, now mine ina distort.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
Life is hard.
And then this light today is too nini? It's too bright, ama? Hebu reduce nini moja. Ama ivute nyuma. I don't know. What's the solution? This light today is too nini? It's too bright, ama? Haya, mniambie saizi sound iko aje? Mo ivute nyuma. I don't know. What's the solution? This light today is too. Ya, sahi sound iko aje? Sahi mniambie sound inakaa aje? Ati iko sawa but Mozart imepotea. Aya, si last week nikiongea hapa nikaambia watu wangu, oh, juu ya ile poll. Mnakumbuka mambo ya poll? Mambo ikachemuka online. Oh, Obinna is bad to his employees. How can you tell your employees nini nini? Sasa mimi nijikute nikigombanisha mtu. Vile imekuja ndo venye tunasonga nayo. Last week nikamwambia watu, ni aje wewe, si tukue serious tufanye kazi yeye. Oh, Obinna so mkasema mnatakanga sasa watu wabebwe kama mayai. Sasa Makababa, sound iko sawa Makababa? Sound iko sawa? Is the sound okay Makababa? Thank you. Asanteni, abuju buju. Yeah, guys, I'm talking to my sound team. Wanasema logo ya nini imepotea kababa. We can we do something about it? I'm just, yeah, trying to be soft spoken the way I was told last week. It true, it happened.
Hey.
Yeah, last week. Ikakuwa hapo mambo ikachemuka. Yeah. Ndio Obinna paka mafuta. Now what do we have to do with mafuta? Sasa kuparara yangu tena.
Hey.
Mi nijikute nikigombanisha mtu. Shida ingine ni gani? Kamera iko poa kababa? Kamera iko sawa? Korir kababa? Kila kitu iko sawa? Umekula? Yeah. Sasa itabidi utakuwa na pan out kidogo, tunacheza nayo Mozart iko hapo kwa kiti.
Oh, ni
Juu hii hapa nyuma imefanya mambo yake.
nisifinye sana.
Usifinye sana sasa ndio tucheze na hiyo ndio kidogo.
Okay.
Guys, is that okay? Am I today more soft spoken the way you wanted? Please let me know in the comment section if there's any other thing you want me to adjust about my character.
Character development.
Yeah. Nakwambia online street, everything you do is under scrutiny.
Eh, it's hard. Eh.
Everything you do. Well, sometimes you're just like, so like today I've shared, oh, my lips are dry. You want to come and kiss them? Please, by all means. So like today I shared a video when I was in In Mombasa. So there is a petrol attendant who was very excited to see me. So I told him, ah, no, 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 no. After the video, I was like, ah, let me get this guy some lunch. So I was like, let me buy you some lunch. And then I gave him some money. So now what the comment is, nilimpea 50 bob. Yeah.
50 bob.
That's what the comment is.
Did they see it?
Wameona something, so the assumption is that when you see 50 bob, it's 50 bob. They don't know you can fold 50 bobs together. You can fold more than one together. You can fold more than three together. And also in my line of, in my career path, everybody I meet, everybody want, ni wache kakitu, ni wache. So you have to have loose money all the time.
Na unatafutanga 250.
You take 5 Gs, then you turn it into, you given that kabunda in the bank.
250.
You always have that kanini. So ukichomoa mbili tatu together inakuanga ina make sense. Yes, then ilikuwa lunch ni Mombasa. Kwani Mombasa lunch ni pesa ngapi? I was supposed to give 1,000. Like I'm like, so yeah, but also, so what I was saying is everything you do is under scrutiny.
Mahamri na nini?
Now nobody's looking at the gesture. Now they're looking at how much. There's always something. Hata wewe watasema, oh, accent yako.
Haijakuwa.
No. Ni venye za we ni kasofti. You know, them girls kidogo wanapatanga, they get it a bit lighter. They don't get so much scrutiny unless they know you.
Tunagoja, sisi tutangoja tu vile watanipeleka.
No, sasa wamekuona hapa, sasa wanakuona wataangalia. Wakishamaliza kuninyorosha juu ya volume, waninyoroshe. Yaani wanyorosha juu hata kitu sio kazi yangu. Mi kazi, I don't deal with the volume. Me, I'm a host.
Pengine hata nikiangalia kwa Facebook wameingia Messenger kutuma wewe ulikuwa.
Yeah. Yeah. So you know, Obinna sound. I'm like, I'm not the sound engineer. I'm just Obinna. Like there's someone who is paid to do the sound job. But kiongea, ona ndio tena. Pandisha hasira Obinna. No. Niliwacha huko, nilitokanga huko kidogo. Ongeza sauti. Sound iko sawa. Sound iko sawa. Kumbe mnaonanga comments. Yeah. We see. We just choose not to respond. You can't respond to all the comments. Sometimes you look at someone, you're like, ah, do I need to explain? You're like, sometimes you do, and then if you do, wanakuandikia hapo, haya, sema tena bila kukasirika, sema tena bila kulia.
No need.
You know what? Sema tena bila kulia. Just like, nimesema tena. Yeah. So currently you are in Kenya.
Yes.
What brings you back? I want us to talk about that one. And also I want to talk about how people can get to join your agency. Maybe there are people who know their relatives who are going over there, so they can know what's going to happen, where and how. But before that, let me just let my people know that besides every, hey, finally mumeniweka filter. Si ndio hiyo? Aki ya nani finally wameniweka filter? Si mnaona sasa inakaa vizuri? Andrew, what was happening? Omosh, kulikuwaje? Umwambia waniweke kidogo. Thank you, Omosh. Shika 50 bob. Finally! Mumeniweka filter hata kidogo nakaa light skin. Eish! That boy is fine. Very good. Very nice. I like it. I like it. I like it a lot. At the sound bado iko chini. We Irene Ndunge. Na kudunga. Okay, so my suit, yes, the one that I'm rocking today, even the shirt and the tie is from HLM. All right, HLM wako hapa Shujaa Mall, opposite Adlife Plaza. They're the ones wenye wananipatanga masuti moja moto moto, ninapiga suti polite, that is HLM. Ingia kwa ambia kupatia suti yenye pana ndege bwana. Acha kuvaa suti unaingia shoulder imekaa hivi, niko piga off shoulder na suti inafaa ikuwe imeingia kwenye mwili jamani. Wako pale HLM. And of course, our show is powered by Mozzart Bet. Yeah, Mozzart Bet. Unaweza ona hapo kwenye kiti. Yes. Ingine inafaa ikuwe imetokelezea hapa chini. Yeah, that is Mozzart Bet. That is mozzartbet.co.ke. Try our Aviator game. Amazing. Gurumisha hiyo ndege, man. Gurumisha hiyo ndege. And also sometimes you can try your hand on our jackpot from as little as 20 bob, 10 bob to 200 bob. Try your hand on the jackpot. You might win. It's about 2 million shillings up for stake.
Imagine, up for grabs 2 million shillings. Na unajaribu na 200 bob, unajaribu na 100 bob, unajaribu na 50 bob. Try it out. Ukiangukia, unanitafuta, unanipeleka out. Mi sinanga mambo mingi. Kafanta orange nini nini. Okay, kuje kama imewaka. Dorime. Yes. And last but not least, Gold Child Media Institute are also part of our partners for this particular show. So what you need to do is take your person to Gold Child Media Institute. Wakifika pale wana study production. Wakienda huko hawatapata sound problems wenye hao wanapata. Unaona magaidi niko na okay, wacha nisiongee hivyo mtasema Obinna anasomea wafanyikazi. So wacha niseme hivi soft. Ukienda Gold Child Media Institute utasomea sound engineering. Kama hawa nataka niwapeleke Gold Child Media Institute ndio at least tusikuwe na hizi ma sound issues, mara computer na reboot katikati. Mbona producer hakufikiria a reboot your computer before show ianze? Unaona ukishai reboot I know guys, I know man, I know. I'm just stepping on. Yeah. Najaribu I'm trying to kidogo. Yes. So you go to Gold Child Media Institute if you want to do what I do over here and you want to do it perfectly. Usikuwe na hizi mashida. Gold Child Media Institute is the best place to be. I'm honored to be hosting a lady who's into real estate. She's a real estate guru. She does it beautifully and she's based in the UK, but she is very Kenyan. The reason why I brought her on this platform so that we can share ideas. Tujue hawa watu wanabaingi shamba wanarushwa, wanabai nyumba wanarushwa, mtu mwingine anaambiwa oh, tutakujengea nyumba, nyumba iishi, sijui nini. What really happens? I really want to find out about that one. Then also, ati ask if she's married, she looks good. Mike Muraguri, fisi. Unaongea mambo ya nyumba unatafuta. Wewe unataka bibi na una nyumba? Atalala wapi? Huyu ni mtu wa UK. Unafikiria atakuja kwa bedsitter ya morio wako? Morio wako atoe jam. But seriously, are you married? I'm asking for Mike.
Yes. Tutaongea baadaye. Hiyo ni swali ya mwisho.
Si ni Mike ndiye anataka kujua, sio mimi.
Siulize mwisho.
Tutasahau.
Hapana?
Kwani kama umeolewa saa hii hautakuwa umeolewa mwisho, ama kama hujaolewa saa hii mwisho utakuwa umeolewa?
It's in process.
Oh. Haya, Mike, there you have. Ati Mike, that's you crushing at my aunt. Masi Nduta. Nduta aje na huyu ni mtu wa mlima. Ai Nduta. Mnang'ang'ania watu mpaka ni auntie yako. The name of her agency. Ati by the Sikia aliendanga. By the Sikia amekuwa hapa. Si ndio ule? Sikia ndio unafanya nini hapa? We Munez. People who don't work here. Unajua Sikia amekuja alafu sound ikaanza kuwa na issue. Ana infiltrate. Omosh ni amemkubalia. Omosh na CK nawaona, alafu CK ameenda amekaa na Mama County. By the way, strangely enough, today CK has appeared from nowhere. CK kuja, they might think that I'm lying. Kuja kuone. Kuja hapa. CK, we stopped working with CK a long time ago. Ametokelezea from nowhere, sijui ametokelezea wapi, ndio huyu. Umekujaje huku?
Nimekotoa round nikajipata niko hapa.
Haya.
Muscle memory.
Muscle memory. Ndio CK amekuja. Yes. Uh-oh. Ona. Imeenda.
Imeenda.
We.
Pale.
Mambo kidogo. Caleb, mmeniletea mama uchungulo kwa set. Yeah. So that's a person that I'm hosting today. She does beautifully on the real estate side, especially manyumba. So I want to talk about that one as well. We're just catching up to jua aliendaje majuu, what happened, where, nini, how. Finally, Andrew, mmepata hiyo color. Hiyo ndo rangi yangu. Ile rangi nyingine mlikuwa mmepea sio yangu. Sasa msave. Savini hizo filters. Tukirudi mnaweka tena hiyo filter. Mkaribu mfanye mademu wangu waniwache. Eh? Ladies, please. Those were my enemies. That was not me. Now this is me. Yes. This is me in the flesh. Handsome boy. Yeah. Okay, so let's come back to the housing part. So currently you're in Kenya.
Yes. Yeah.
I understand that kuna manyumba umejenga mahali.
Yes.
Ziko wapi?
So I've always traded at Champions.
So Champion Homes, Champions Care. So Champion Homes is in Ongata Rongai.
Okay.
We are more like a new kid in the block.
Okay.
I know this market is very huge. So 2 years ago, came on the ground and I've had a look at the market, and Ongata Rongai is not, you know, I looked what is not there.
Okay.
So we've done something different from what is there, something different, something unique. And 2 years ago, we had planning done, drawings done, and we gave ourselves, I had a tight target, and I thought 18 months.
Okay.
I needed something different. Like you said, we've had cases whereby we buy off plan and it takes like a few years, you're still waiting.
Okay.
You're given a target and you're told, yeah, we lipa pole pole, within 2-3 years, unaingia nyumba. So having been a victim of that, for a place I paid a deposit in 2018, hadi wa leo sijai pata key, haijai malizika.
Ah, kuna nyumba ulibuy 2018?
Yes. I thought now I need to find a place ya kurudi nyumbani.
Okay.
But I think maybe hata ndio imenikawia sijarudi fully, sikuwa na pahali pa kukaa.
Yeah.
So I thought, okay, having been in that lane, change the narrative.
Okay.
So nikaona, let me try and do something of a finished product. Very hard on my contractors and gave a deadline of 18 months to deliver the 15 units.
Okay. Okay.
So, and thankfully, we've done that. So we've just finished our first project. Champion Homes is Champions Eden Court is on Rimpa Road, Ongata Rongai. And so some people have started moving in. Is one of those that you come, tunakupatia ufunguo. And then there's a lot of things, like you said, watu wananunua, shamba si yako, nini.
Okay.
But there are few things I say that if the developer doesn't want to take to offer mortgages, you must ask yourself why. Si pesa ni pesa.
Yes.
Akilipwa si ni pesa.
Yeah.
So, but most of them you find that there are so many who will say we can't take mortgages because the bank cannot take a risk of their money. Lazima wafanye all the due diligence before they can give out the money. And we have that. We've partnered with quite most of the banks. So any of the banks that we have here have done their checks, happy with that, happy with the structures, and yeah, so it's available like to move in right now.
Okay. How big are the houses?
They are, yes.
Tuko na mafoto? Andrew? Weka hizo mafoto hizo manyumba hapo tuone. How big is that?
So we have 3-bedroom houses, which are, yeah, master en suite, and they sit on 50 by 100 plot.
3 bedroom houses. Okay. Okay.
It's a gated community as well. Maji ni mingi. We have our own borehole.
Okay.
We also have 4-bedroom houses, which is all en suite. And again, the 3 beds go for 15 million and 4 beds, 17 million.
Okay.
And it's a very good, so it comes on 3 levels with the rooftop utilized well for your parties.
Okay.
So you can do your parties in the rooftop. We have a kitchenette, a toilet. So ni kitu, when you go there, is bringing a little bit of what we have on the other side to have it in Ongata Rongai.
They look nice. Okay.
Yeah.
Nice. Sema.
Ni kitu,
They look nice. How do people get in touch with Champion Homes? Together we are champions. That's a nice slogan.
yeah. So it's people like you, people like the neighbors, the buyers.
Yes. Okay. Okay.
Out of it, we all become champions, one way or another.
Okay. Okay.
So our numbers are, our office number is 0725 860 816 or 0722 175 684.
Okay.
And you'll find someone anytime. So for site visits, there's someone there, I'll say 24 hours, because even our soldier is there at night.
Okay.
And also because we have residents. Obviously, usikuje usiku sana.
Hatutakufungulia.
Usikuje chini ya maji. Okay.
So anytime they can give us a call. Site visits are 0722 175 684 or 0725 860 816.
Phone number. Okay. Okay. There you have the details. Call the number. Champion Homes, Ongata Rongai, 3 bedroom, 50 million.
15 million, 1 5, C50.
See, 15, yeah.
Yeah, 1 5, C50.
51, yeah. Yeah, 15. See, 50 million. Then the other one, 4 bedrooms,
4 bedrooms at 17 million.
17 million.
Nothing.
Mortgage, umesema is allowed.
Mortgages are available with Stanbic, Equity, NCBA, Standard and Chartered.
Okay.
So I think we have a cooperative client as well.
Okay.
Stanbic offers 105%, so you literally need nothing other than the fact that you have a good job, you can afford to pay.
Okay.
So ni wewe kukataa tu, yeah.
They sort it. Ni wewe tu ndio ukatae nyumba. Haya, chukueni makeja, chukueni makeja, chukueni makeja. The people who also wanted to know the name of your company, ile ya agency.
Champions. Again, it's Champions.
Yeah.
So we Champion Homes here. On the other side, I'm still Champions Care and Recruitment.
Okay.
Yeah.
Hiyo mtu anaipataje?
If you go online, we are there.
Champions Care and Recruitment.
Yeah.
Hiyo sani ya kama okay.
Our website, yeah. Our website is championscare.co.uk.
Okay.
Kenya, championhomes.co.uk.
Okay.
No, championhomes.co.ke.
Okay.
Yeah.
Haya. Asante sana. Wacha tuachie hapo ndio sasa niende nione hawa watu nyuma ya tent, nione wanapangaje na hii sound. Because leo tuko na very interesting guest. Tumeanza na mambo ya nyumba, mnaona place tumeweka. We still have Bushra. She's coming up next. We have Mosiria. Ni Morisi ama Mosiria? Mosiria, ule jamaa wa nimepigiwa simu na sound yenyu iko juu. Tunataka tuongee mambo environment na huyo. Then we have Robert Agengo as well. And also hopefully we're going to be having McDonald Mariga pia, tuongee pia mambo ya FKF, mambo ya football, nini naendaje. So today we have a lot that is happening. So wacha nione watu wangu nyuma ya tent alafu niwaambie mbona hawakuweka hii filter mapema. Mbona wameweka hii filter baadaye. Nafanya nakaa ni nafanana vijana. Thank you very much for coming through.
Thank you.
We're going to put a link on the description for this video for Champion Homes. So check it out, inquire from them, go and check out the house, site visit. Unajua nasemanga you never know. I always tell people most of the time, people who listen to me, I always visualize or I dream of something. I put it on a vision board, then I go see. Mimi mashowroom nimeingia hii Nairobi, unaingia unaambia leta kifunguo na ngurumisha, unasikia uko like hey, hey. Hey, then unaenda one day manyumba. I drive, I go to Karen, I just drive with my kids, we stop, we look at houses, we go to Rongai area, we go to Thika Road, we go to Ruiru. There's some very nice houses as well this side of Ruiru, Membley. We go those sides, we just look at the houses. Kuna zingine tunaweza angalia nyumba, mnataka na hatuna kitu, tunafunguliwa, tunaingia, tunaangalia. We go to apartments in Kilimani. Visualize it, then go see it, touch it, feel it, pray about it, then work towards it. So sema tu, oh, hizo nyumba zinakaa smart. Drive to Rongai, go see the house, talk to your bank, reach out, niaje, kuna nyumba hapa ni nini, you never know. Unaweza shtukia umekuwa land owner just kama mchezo tu hivyo. Umeenda kwa bank wakwambia, oh, yeah, ni pesa ngapi? Ni 15 million. Yeah, we can give you, unaweza tuliwa back in the next 10 years, 20 years, whatever. You never know. So try it out and then ndio sasa ukam sasa na experience. Usikuwe wale wasewa, mimi niliambiwanga. Uliambiwa na nani? Unajua aje? Find out. Kwa Mwafrika, try it for yourself. Sio iko sawa? Am I right or am I right?
Kabisa.
Sema you are very right.
You're right. You're very right.
Yes.
Yes, yes.
Sasa ukienda majuu, viatu ninavaanga size 45.
Okay.
Ukinitumia viatu mbili siwezi kataa. Kuna mtu hapa anaitwa Mama County, mtumie dress ingine, dress yake kidogo na nywele.
Na nywele kidogo.
Nywele kama hiyo, mtumie human hair. Unajua ile ni inhuman hair.
Inhuman.
Ile ya Mama County ni inhuman hair. That is horse. Amevaa mkia ya farasi kwa nywele. So ukimtumia nywele na dress ingine ya kuosha, ile ni wash and wear. Sasa at least apate ingine ya kubalance. Unaweza saidia kipindi.
Hapo sawa.
Na kikombe pia imechorwa side zote mbili. Juu hii ukishika tu na left ndio anaona.
Hiyo kama hii ndio tu naona hivi, nikishika hivi Obinna ashaishia.
Ukishika na right. Niliambia Omosh last week, Omosh naye pia ako hapo, but siwezi muongelesha hivyo because nikimuongelesha hivyo anasema, "Oh, unaongelesha Omosh vibaya." So Omosh kababa, hii kikombe logo ya hii side tunaweza weka pia hii side, so mtu ashike na side zote. Si ndio kababa? Haya, tunamalizia.
Okay.
Wamesema hapa Mwendwa Faustin marriage.
Yes, I'm married.
Ambia Mwendwa Faustin, sio mimi.
Oh, Mwendwa, I'm married. Yes.
Ona tu ako hapo. Marriage, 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 marriage.
Hey!
Mwendwa Faustin.
Wamechelewa.
Mwendwa Faustin. Huwezi taka mwingine? Okay, just throwing that out there.
Maybe for my daughter.
Okay.
So,
All right.
wamechelewa.
Thank you for watching. I'm seeing you guys in a short while.
So, thank you.
Bushra, she's already in the building. Wacha tuone ni Bushra ama ni Bashra? Ni Bushra Saxi ama ni okay. In a short while with better sound and same filters. Thank you.
Thank you.